Habari yako dadi?
Nzuri bana.
Oh, jambo sana. Wewe ni mtumishi?
Jambo sana ndugu yangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen sana.
So pastor, mimi naitwa Dan na pole kwa kusimamisha, lakini unajua ni vizuri mtu kujieleza.
Asante. Sawa ndugu yangu.
Ya, ni vizuri mtu kujieleza.
Yes.
So hapo kwa boma iko hapo mbele, mimi wanalinda kwa boma hapo, wanafanya kazi hapo ya kuchunga ng'ombe.
Mm. Mm. Yes.
Lakini saa mtumishi, unapata huyu mbosi wangu si mashiki, yani nimekuwa na maumivu.
Yes.
Naomba tu pastor, si kwa ubaya, lakini kama tu unaweza kuwapa na kakitu, hata kama ni shilingi tu 20.
Yes. Yes.
Niende tu ninunue chenye naweza nunua angalau nikule.
Ndugu yangu pole.
Na uniombee pastor.
Pole sana, Mungu akusaidie.
Amen.
Hata Tauti alikuwa mchungaji wa ng'ombe. Kumbuka hiyo. Jipe moyo, Yesu anaweza. Yesu anaweza yote. Tauti alikuwa mchungaji wa ng'ombe, lakini hawakuona wakina Sauli. Waliona tu yule Tauti na wakamtoa kwa ng'ombe wakamleta, akakuwa mfalme.
Mm.
Taka nikutie moyo kwa uchungaji wa ng'ombe.
Mm. Mm.
Wewe utakuwa mfalme siku moja, utakuwa mtu mkubwa.
No, amen. Amen.
Usijali, chunga ng'ombe.
Mm.
Wacha watu wakucheke, wewe chunga ng'ombe.
Mm.
Mimi sina tuende popo.
Mm.
Nikapa na 50 bob. Na hiyo ndio nilikuwa tu nayo kwa mfuko, nyuma na mbele.
Unatoka hapo uko kwani?
Mimi natoka hapa kuombea mgonjwa kwa hapa chini, natoka kumuombea huko.
Mm.
Sasa nilikuwa naenda nyumbani natafakari tafanya namna gani. Niko tu na 50 bob peke yake. Sasa mimi nitakupea.
So tunaweza tafuta change unipee 20 bob.
Hapana, mimi nitaamini tu hiyo 50 bob iende ikusaidie.
Mm.
Mungu ufungua milango. Mungu atafungua, nitapata zingine.
Mm. Mm. Mm.
Ndugu yangu, I hope unitanganyi. Wewe unitanganyi. Kama unanitanganya, Mungu anajua tu. Mimi najua unasema ukweli.
Na naongea ukweli, nisaidie tu 50.
Kama unasema tu nikusaidie, mimi nitatoa kwa mfuko yangu yote na nikupee hii 50 bob yenye niko nayo, na Mungu akusaidie. Chukua.
Ndio uko nayo kabisa mbele na nyuma.
Ndio niko nayo kwa mfuko kila mahali ndugu yangu.
Na uko na watoto watakula nini nyumbani ama mlikuwa mmejipanga?
Lakini usijali na watoto, Mungu ataprovide.
Mm.
Mimi nimekusaidia tu, wewe uko na shida, nimeona nikusaidia.
Mm.
Sababu hata maisha yangu imekuwa shida. Na mimi najua kwenye naenda Mungu atanisaidia. Mimi siangaliangi ya jana, naangalia ya kesho.
Oh, sawa.
Na niko na matumaini nitafaulu kwa maisha yangu.
Mm.
Sasa mimi nimekusaidia tu.
Sawa sawa mtumishi, uzidi kuniombea sana.
Asante, mimi nitakuombea.
Mm.
Mungu akubariki akuonekanie. Na kabla hujaenda, mimi nitakuombea siku moja.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Ugoko kama watu wengine.
Mm.
Na ubarikiweko, usiteseke kwa maisha yangu. Leta mkono. Baba yangu, nakuheshimu, wewe ni Mungu. Sande umetuma, nimeombea mgonjwa na nimepata. Huyu kijana ameteseka, anahangaika na hata anateswa na watu, mtosi wake.
Mm.
Baba namuombea, umuonekanie, umsaidie, usije ukamuacha, bilio yake ishe.
Mm.
Kwa Yesu namna kuomba.
Amen.
Amina. Mungu akusaidie, asante.
Asante. Sawa, asante pastor.
Mungu akubariki.
Haya. Hey, this pastor guys, hey, can I just give him kile niko nacho tu kwa mfuko ama sitakaenda sana. Hello pastor. Hebu kidogo kuja kidogo. Pole pole. Hey. So pastor, pole lakini wacha nikwambie ukweli.
Yes.
Mimi naitwa Dan vile nilikwambia, na huwa nafanya kiwa social test.
Yes.
Social test inamaanisha tu kutaka kupima kama mtu ako na roho ya utu ama hapana.
Mm. Mm.
Na pole kidogo juu mimi leo nimepima mtumishi wa Mungu.
Mm.
So wewe umepita mtihani wangu, na kwa sababu ya hiyo hebu nataka nikurudishie pesa yako yenye umenipea.
Mm.
Iko wapi? Ndio hiyo. Hebu shika hivi kwanza.
Hapana, wewe unanijaribu ama nitajuaje wewe?
Hmm? Shika tu, shika.
Nitajuaje?
Shika, shika hii pesa yako.
Unanijaribu mimi nikupee pesa tena unirudishie kweli?
Hebu shika pastor. Nataka nikuonyeshe kitu tu, shika.
Eh.
Shika tu nikuonyeshe kitu, sawa?
Ah.
Sasa juu umepita mtihani wangu, nataka nifanye hivi.
Ah. Ah.
Unaona hii 500 hii?
Eh.
Hii pesa nimekubariki nayo. Juu umeshinda mtihani wangu. Wewe uko na roho ya utu. Hii 500 ni yako.
Unasema ukweli? Wacha kuniambia bana. Umenipa hii pesa.
Hiyo 500 ni yako. Juu umeshinda. Unajua naendanga kwa mtu namuomba ananinyima. Wewe imagine umekubali kunisaidia.
Acha Mungu akubariki bana.
Amen. Sasa amen.
Wacha Mungu akubariki sana.
Sasa before niende na kuongeza 1000 nyingine.
Sana. Eh? 1,000. My God. Wa. Na venye nimeteseka kweli. Venye nimeteseka.
Ni yako, usijali, ni yako pastor.
Kweli venye nimeteseka kweli, nimeteseka na maisha imenitesa hivyo.
Ni yako mtumishi.
Nimeteseka ndugu yangu, hata hii suti yenye unaona ndugu haipo ndio alinipea, ndugu haipo Abraham ndio alinipea bana.
Mm.
Nimeteseka na maisha bana, hata watoto wangu sijui watakula nini bana.
Mm.
Nimeteseka bana wewe. Na yani sijui nitakwambia nini. Ndugu yangu asante, hata kanisa sijui nitafanya namna gani bana. Kanisa lenye nahubiri bana, nateseka hata ndani, nimeanzisha mchengo, sina venye nitafanya bana. Umenipea pesa.
Nenda ununue chakula. Uko na chakula kwa nyumba?
Aki Mungu akubariki. Sijakuwa na chakula hata kwa nyumba.
Usikuwe emotional pastor,
Sijakuwa na chakula kwa nyumba bana. Aki ndio asante. Na nimeshukuru haki, asante tu sana.
Umenisaidia mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki. Mungu akuonekanie. Mimi nimeteseka na maisha, nimehangaika nayo kweli. Mungu akubariki sana.
Machozi mbona machozi inatoka?
Hapana.
Relax, relax pastor. Relax.
Yaani shida yenye nimepitia si rahisi mtumishi wa Mungu. Si rahisi.
Mkuongeza 1,000 ingine.
Mungu akubariki sana. Mungu akuinue ndugu yangu. Mungu akuonekanie. Mimi nimeteseka na
Pastor usijali, pastor usilie, relax mtumishi.
sijakuwa hata na chakula kwa nyumba. Asante mtumishi wa Mungu, asante. Mungu amekupitia.
Usijali, nimekubariki na 2500 na pia Mungu akubariki sana.
Kisi rahisi.
Mimi naitwa Apostle Dan Wema. Sasa wewe ndio umekuwa pastor wa kwanza mwenye mimi nimefanyia kipindi inaitwa Social Test.
Aki Mungu akusaidie. Aki asante, Mungu akusaidie.
So usikuwe emotional. Chakula ni umetoka wapi huko?
Aki asante.
Uliniambia oh unataka kunani kuombea mgonjwa.
Nilikuwa natoka kuombea mgonjwa.
Hawakupea sadaka mtumishi. So ukiombea mtu ama una
Hapana, mgonjwa utaomba sadaka kweli. Na kanisa lingali chini. Aki si rahisi. Si rahisi ndugu yangu. Aki Mungu akusaidie.
Usijali. Okay, sawa pastor, usijali.
Mungu akubariki.
Sasa hiyo nyumba yenye unaona tunajenga hapo, mimi ndio naijenga. So wakati nimekuja kujenga hiyo nyumba hapa nikasema angalau acha nitumie hiyo nafasi nifanye social test, na bahati mzuri tukapatana na wewe. So ubarikiwe sana pia. Na siku moja church iko wapi?
Chachi iko Mbande.
Bandendi au kuna niko Balami huko, hiyo barabara ya kwenda Matete huko.
Iko kukienda Matete iko hapo hivyo.
Nitakuja nikutembea.
Chachi nimeshindwa hata nilianzisha mjengo imekwama ndugu yangu. Aki imekwama, washiriki sijui nipeleke wapi. Chachi nilianzisha mjengo na nimeshindwa. Nimeshindwa, sijachukua huduma muda mrefu.
Haujachukua huduma kwa muda mrefu.
Nimechukua mwaka mmoja.
Oh, mwaka.
Nilianzisha pama nimenishinda na shangaa nitapeleka wapi, nitamwaga watu wapi, nitapeleka wapi. Yaani Mungu tu.
Usikuwa na shaka. Usikuwa unaenda hivi, si ulikuwa unaenda hivi?
Naenda hivi.
Twende hivi hata mimi kuna mjengo yuko hapa nyumba na jenga.